Akikupa ile 15,000 yake inakuwaga muda mwingine ya moto, mamikongo, madawa unatumia, mavidonge. Kwa hiyo unakuta unapelekwa moto mpaka 15,000 yake 20 unaona yamu, yaani mpaka unatamani urudishe.
E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ramshi Effects, Ramshi Mastori, host wako hapa. Sasa katika kila kupita pita zangu lazima nikuletee update. Na bwana, katika kupita pita zangu leo bwana, nimekutana na Maraya au tuseme dada poa ambaye nitampa timu ambayo ni timu ya Maraya Dar es Salaam nzima, na tukimpa cheo cha ukapteni aelezee changamoto ambazo anazokutana nazo mitaani. Sasa mdada anaelezea changamoto za mikongo na mambo mengine hapo. Sasa kuipata hii hapa furu, basi tukutane kwenye peji yangu ya Ramshi Mastori ambao ni YouTube channel ambayo inaitwa Ramshi Mastori na TikTok hapo usisahau kulike, kucomment na kunifollow ili kupata update zangu zote, na usisahau kwenda kunifollow katika platform zangu zote za mitandao bwana. Bwana.
Na tano yake inakuwaga muda mwingine ya moto, mamikongo, madawa unatumia, mavidonge. Kwa hiyo unakuta unapelekwa moto mpaka 15,000 yake 20 unaona yamu, yaani mpaka unatamani urudishe.
Acha utani.
Ha, vijana wa huku wana balaa, wana balaa sana. Mbona mimi nisharudisha hela kwa vijana sana tu.
Sana tu.
Ai, kama wanawake sasa hivi sisi wanaume tunawauliza una shilingi ngapi? Sababu sijasubiri mkagombana, mtu unaona unalala usiku mzima unapewa 5,000. Kwa mwanaume una mtu mwanamke yani malaya ni mdangaji hapa Tanzania. Mambo yangu tu ni hivyo kudanga ili nipate pesa. Mwanaume akinitafuta mtandaoni nikampa namba, kanipa location wapi niende, naenda.
Bwana wakati.
Katika maisha ni kweli kila mtu kinamkuta kitu. Na pale kitakapomkuta kitu ndo huwa anakaa sasa anakisema. Mimi mwanzo niliona watu tawa wanausimulia stori zao mitandaoni nikaona kama ni waongo. Kumbe ni kitu kweli ambavyo vinatokea katika maisha. Mimi nilikuwa tu mwanamke yani malaya ni mdangaji hapa Tanzania. Mambo yangu tu ni hivyo kudanga ili nipate pesa. Mwanaume akinitafuta mtandaoni nikampa namba, kanipa location wapi niende, naenda. Yaani isitoshe ni sisi wadada wengi wa mjini hatuli mpaka tuliwe.
Yaani isitoshe kwamba wadada wengi wa mjini hamli mpaka
Mpaka tuliwe. Yaani hivyo ndo maisha yetu baadaye. Yaani sita nisemaje yani. Kazi zetu ndo hivyo. Mimi na rafiki yangu ambaye yupo Uturuki ambaye najuana naye akanitafuta, nikamwonaga siku mtandaoni. Yaani vijana wa huku, yani kusema yani angalau unaweza kadanga baba na mbaba ndo unaweza kupata hela kidogo ya maana, na mbaba yenyewe ndo unaweza kukuta na baba anakupa 50,000, amezidi sana balaki kushuka, inategemea na mapenzi gani mwenyewe unafanyaje unayompa. Ila vijana kama vijana mabodaboda, bodaboda kashapakia abiria yake kutwa nzima, akikupa ile 15,000 yake inakuwaga muda mwingine ya moto, mamikongo, madawa unatumia, mavidonge. Kwa hiyo unakuta unapelekwa moto mpaka 15,000 yake 20 unaona yamu, yaani mpaka unatamani urudishe.
Acha utani.
Ha, vijana wa huku. Mbona mimi nisharudisha hela kwa vijana sana tu.
Sana tu.
Ai, kama tulikubana labda 20,000 narudisha na yeye mwenyewe ndo utakuta huruma na 5,000 nauli naondoka sana, kwa sababu mwanaume ndo kuta bado hajakojoa masaa 2, mwanaume yupo kifuani. Mwanaume ndo kwanza anaanza. Wanakuwa wanatumia dawa. Hamna kijana anaweza hivyo. Kijana kashachoka kuanzia asubuhi mpaka jioni anaendesha bodaboda, pumzi zote zimesinya, anaweza kumfanya mwanamke masaa 3 bila kukojoa. Ila vijana wana michezo michafu. Hela zao wenyewe nakwambia za moto.
Yaani unataka niambie kwamba ulishawahi kutana na mwanaume ambaye, yani hawa vijana ambaye masaa 2 yupo tu kifuani?
Masaa 2 yupo kojoa kojoa na wewe bwana yumo. Anakwambia sheria ya kununuana nikikojoa ndo tumemalizana. Yeye bwana yupo, jasho namtoka anafuta anakoga. Anarudi wapi? Unamaliza mafuta unamaliza na makondomu wapi? Kwa hiyo hela zao zinakuwaga zina moto. Mimi kuna kipindi kafika kudanga na wavulana wavulana. Nikawa sitaki. 20,000 yake unatoka hapo uchi wote umekuvimba.
Eh, bwana, hii ni hatari.
Hiyo ni changamoto kubwa ambayo inatukuna, yani bado inawakumba watu wengine. Yaani mtu akisema sijui yani muongo, yani wa mdada yani aidanga, yani akienda kudanga na ndio maana wadada wengi hawadangi na vijana. Kuta mimi bado na kijana wangu mmoja tu ndio mtu wangu, utakuta nadanga tu na watu wa baba nini hivyo. Lakini mtu anaenda kukutana na kijana, msa kijana kamnunua. Kwanza kijana ndio hela zao hizo, hawezi kijana akupa 50,000.
15 20.
20 mehe kakuchukua kakupeka umekula, basi ndio inakuwa za moto.
Lakini unakuta kwamba kwa hiyo ukikutana siku hiyo kwamba na danga langu leo nimelipata mzee huyo, anakuwa ni faida kwako kwa sababu ale si dakika kadhaa tu amemaliza.
Yani mzee mtu mule mwingine unakuta unachekelea umepata danga mbaba, unakuta baba na mambo mengi na vimwani vyake fulani hivi, na unajua babao wanakuwa ikaeka kuchukua pale, mmeenda hotelini, umekula, umekunywa, unakuza kunywa. Kijana anaweza kwambia kunywa, kijana anakuhesabia. Baba anakwambia kunywa, unakunywa, kutoka hapo mkiseksi, bao lake moja tu na halina manjonjo, halina manini, wewe bao ndo mkalie kalala. Hana manjonjo, akimaliza moja hilo hilo kavaa, anakuuliza unikuache ulale maana nimelipia hadi asubuhi au unaondoka. Wewe mwenyewe unakuja nilale mpaka unaona hela yako hapo ya maana.
Na wewe unaweza tu kalala hivi hivi au unaweza pia ukapata tena danga jingine ukalileta.
Au kwa pale huwezi kuleta sasa, mwenyewe utachagua niondoke kama na mtu mwingine wa kwenda pa kwenda, au leo ngoja tu nilale, unapumzika zako.
Na hela yako ya maana.
Na hela yako, maana asilimia nyingi wale mababa sisi tunakuwa watu wa unajua wanawake sasa hivi sisi wanaume tunawauliza una shilingi ngapi?
Yaani nyinyi saizi mnanyoka kabisa maelezo direct kwamba una shilingi ngapi?
Kwa sababu sijasubiri mkagombana, mtu unaona unalala usiku mzima unapewa 5,000. Kwa mwanaume unamuuliza una shilingi ngapi? 15,000. Na mimi sitaki. Ongeza kidogo na 20,000, ongeza 3,000 na nauli. Yaani mnaenda kwa makubwa, mkifika pale kabla hujavua naomba hela yangu. Lakini baba asilimia kubwa hatuwaambiagi hivyo. Mbaba mwenyewe anajiongeza. Kakuchomolea kisa, hana hela kakuchomolea elfu 40 30, hujapoteza kwa bao moja. Mwanaume mwingine umeisha kupata mwanaume nimeenda ku yani nusu saa hajaimaliza. Kanigia 120,000.
Sasa hajamaliza.
Nienda kutana naye mwenyewe kanigia laki yangu na 20. Yani hivyo ndio unakuta yani changamoto ni ndio maana sina wengi sana wanapenda kukuta hata makabu hapo na watu wazima nini wanakuwa hawana maekaeka.
Kwa sababu vijana wanahofia kwa hiyo issue uliyotuambia.
Kwa hiyo ndio maana mimi nikaongea na rafiki yangu akaniambia njoo udange huku, huku hela ipo huku, mwana kwa siku unaweza yani ukajikuta wewe hujui boss kagaana na mtu bei gani anachukua yeye.
Uende sasa.
Ile kwa siku unaweza kupata hata 300,000, 500,000. Yani ukitoka na mtu mmoja hapo ndio yeye boss ambaye ndio anakupa wewe. Yeye mwenyewe kachukua zaidi ya hiyo.
Huko ni Uturuki.
Huko ni Uturuki, hela ipo.
Ndio.
Unaona haya, ngoja nitumie picha yako, nimuoneshe nani manager, manager amuoneshe bosi. Nikatuma picha za kuzuri nzuri za mitego mitego, ikamfikia bosi, bosi akasema hii kazi inanifaa hii. Hii hata wiki haishi nataka ije. Basi nikamwambia shoga yangu umepita, hata wiki haishi unatakiwa uje Uturuki, anza maandalizi, kuna agent huko huko. Tushaongea naye kwa kutana naye anaitwa Muba. Kwa hiyo huyo atakufanyia mpango mpaka unafika huku.
Ndio.
Kweli nikaenda kukutana na yule mkaka Keko. Nikakutana na yule kaka tukaongea, basi jiandae, sio baada ya wiki tena, ni baada ya siku 4 unafanyaje, unaondoka. Kwa hiyo kama kesho kutwa uje tukutane hapa Keko. Mimi sana nikaenda nyumbani kaambia mamangu nimepata kazi. Kazi gani? Nikamwambia tu nimepata kazi huko hata za ndani huko, rafiki yangu anafanya. Sasa kazi najua majumba makubwa anakuwa watu wapo wawili, huyo mwingine kaondoka.
Ndio.
Ila kae makini basi kama unaenda si na nini. Haya sawa, mimi nikafanya process, nikaondoka, nikanunua nguo nini nini, nikaondoka. Nikafika huko. Baada ya kufika huko, yule mama kule tukakutana naye pale, nikakuta hiyo nyumba wanakaa dada wengi wazuri, yani unajua maana ni wazuri.
Hapo sasa ni safari ya kutoka Tanzania tu Uturuki.
Tanzania mpaka Uturuki. Mimi nimefika zangu kule, mimi nilikuwa mwembamba. Nimetoka hapa mwembamba.
Paumbao kweli kweli.
Nimefika kule ndo nikaanza kunaniu. Wakasema hii kazi ikae kama wiki 2 tunairekebisha.
Yaani sasa wanakuambia hii kazi na maana wewe ndo kazi yenyewe sasa. Yaani wanasema hii kazi ikae kama wiki 2 tutairekebisha. Mtazamaji wewe ambao hujasubscribe, naweza nikakukumbusha usubscribe hapo ili tuendeleze na stori zetu na uwe unapata taarifa zetu kwa muda sahihi. Anakuambia dada alikuwa wanaongea lugha ambayo inasema hivi, hii kazi ikae kwanza wiki moja tuirekebishe. Hiyo kazi akimaanisha yeye mwenyewe ndo hiyo kazi. Ehem. Kwa hiyo kwamba ukae wiki moja wakufanyie sasa process za marekebisho.
Mimi nikasema mimi sikujibu pale. Ndani ya wiki vile mara nimepewa mafuta, mara wasichana wenzangu nimelala, kufanya kama massage wananichua na madawa manini, nikajikuta nina shape. Na
Na shepo ulitumia madawa.
Nikatumia kuna madawa kwa natumia, nikajikuta nina shape nini, kimwili kivinyama hivi kama unavyoniona. Na tako hili nikawa nalo, Unaona, nipewa mafuta, nilikuwa mweupe. Unaona yani rangi moja ukinibonyeza shiti nabonyezeka ni laini. Basi mama basi alivyomaliza hapo akasema sasa hii kazi nataka ni leo tutafanya pati ya kuizindua. Unaona, kumzindua mdada wetu, kumbe unafanywa pati kwa wanaitwa kabisa wale mabosi wale. Wanaitwa kwa kama waanza kuambia twende leo tuende kwenye klabu ambazo unakutana mabosi. Unatoka wewe na dada kama wawili watatu na bosi mwenyewe. Ushavalishwa nguo, yani nguo ambayo wewe unasema ehe, hii nguo. Nikutana hadi yule rafiki yangu sema haina shida, mimi naishi tu vizuri huku. Nikapelekwa kwenye hiyo club kando kasino sijui.